Wa kutoka mikoa yote ya kichama hapa Pemba. Tumekutana leo katika viwanja vya Tibirinzi kama mkutano wetu wa pili wa utambulisho wa ahadi yetu kwa Wazanzibari. Mkutano wa kwanza tuliuanza pale Nungwi wiki iliyopita tarehe 26, na leo tarehe 4 mwezi Machi tuko hapa kwenu, na tunawashukuru kama nilivyosema hapo awali kwa mapokezi makubwa sana. Naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha maneno ambayo kiongozi wetu, mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad aliyasema katika viwanja hivi vya Tibirinzi mwezi Desemba mwaka 1987. Aliyasema maneno haya nchi ikiwa na mfumo wa chama kimoja na dunia wala ilikuwa vuguvugu la demokrasia lililopelekea kuvunjika kwa nchi za Sovieti wala halijashika kasi. Desemba 1987. Niliyarejea maneno haya wakati tuna msitiri, wakati wa mazishi yake, lakini ni vizuri kwa kuwa leo tumekuja Tibirinzi mara ya kwanza bila yeye, niarejee maneno haya ili yaendelee kutukaa viongozi wote wa chama hiki na viongozi wengine wowote ambao wanajali maslahi ya Wazanzibari. Maalim alisema akiwaahidi wananchi wa Zanzibar kupitia wananchi wa Pemba, alisema nipo nanyi sasa hivi na waahidi nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali, na waahidi nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Na Mansur ametuambia hapa Maalim aliyaishi maneno yake haya. Lakini jambo la msingi ni kwamba Maalim aliwaahidi Wazanzibari hapa Tibirinzi kwamba atakuwa nanyi akiwa ndani ya chama au nje ya chama. Wakati huo wala hakuna vyama vingine, kulikuwa kuna chama hiki, Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwa hiyo ni kama aliona huko mbele lazima kuwepo na mageuzi, na mageuzi kweli yakatokea, na vyama vikatokea, na vyama vikaanzishwa, na akasimama nanyi na akaenda mpaka sisi ametuachia wajibu huu. Ni wajibu ambao lazima tuendelee kutekeleza. Na mimi kwa niaba ya viongozi wa ACT Wazalendo na waahidi wananchi wa Pemba na waahidi wananchi wa Zanzibar kwamba tutakuwa nanyi wakati wote, tuwe ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa au nje ya serikali ya umoja wa kitaifa, tupige mabomu au tusipigwe mabomu, tutekwe au tusitekwe, tuumizwe au tusiumizwe, tutakuwa nanyi mpaka pale tutakapofika kuhakikisha ya kwamba haki za watu zinaheshimiwa, Zanzibar yenye mamlaka kamili inafikiwa. Nimeona niyaseme maneno haya kwa sababu tuna wajibu wa kukumbushana. Hatupo kwenye siasa kwa sababu tu tunapenda kuwa kwenye siasa. Tupo kwenye siasa kwa sababu kuna masuala tunayoyapigania kama ambavyo aliyapigania mzee wetu, na sisi lazima tuendeleze kuyapigania masuala haya. Tunataka haki za watu.
Tunataka uwajibikaji, Wakiingereza wanasema accountability. Tunataka demokrasia, kwamba mkichagua viongozi wenu mnaowataka, hao ndio washike mamlaka ya kuwaongoza na sio wapewe mamlaka watu wengine ambao hawakuchaguliwa na nyinyi. Na hii ni wajibu ambao ni lazima tuendelee kuutekeleza kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunapigania, katibu mkuu ameeleza hapa kwamba mchakato wa katiba mpya uweze kuanzishwa, mkwamo tuliokuwa nao uondolewe ili tuweze kupata katiba mpya ambayo itajali haki za watu, itajali uongozi unaowajibika kwa watu, katiba ambayo itajenga mwafaka wa kitaifa, kwa sababu mchakato wa kuandaa katiba ni mchakato wa kitaifa. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haraka iwezekanavyo, kwa mujibu wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa ya kikosi kazi, taratibu na mchakato wa kukwamua mchakato wa katiba uanze mara moja. Lakini vile vile wakati tunafanya hivyo, kama alivyoeleza katibu mkuu wa chama, suala la sheria ya uchaguzi ili kuwa na tume huru ya uchaguzi kupitia sheria mpya ya uchaguzi na suala la sheria ya vyama vya siasa ni mambo ambayo yanapaswa kukamilishwa ndani ya mwaka huu wa 2023, kwa sababu kule bara mwaka 2024 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna mtu atakayekumbuka mabadiliko haya ambayo tunayapigania. Kule bara na huku Zanzibar 2025 tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Hakuna mtu atakayekumbuka kufanya marekebisho hayo wakati wa uchaguzi mkuu. Ndio maana tunataka tuone kwamba mabadiliko ya sheria hizi yanafanyika ndani ya mwaka huu, na sisi chama chenu tutaendelea kupigania mabadiliko haya ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na chaguzi ambazo hazimwagi damu za watu. Sisi kama viongozi hatutaki tena kushuhudia vizuka na mayatima wakiwa paraded mbele yetu kwa sababu tu kuna watu wachache wanataka mamlaka ya kisiasa. Mamlaka ya kisiasa upewe na watu, usipewe na mitutu ya bunduki, usipewe na vifaru, usipewe na mazombi, upewe mamlaka na watu, ndio utaweza wewe kuheshimu watu hao na pia watu kukuheshimu wao. Kiongozi ambaye anapatikana kwa mitutu ya bunduki, anayepatikana kwa mazombi, anayepatikana kwa kuteka watu, hawezi kuwaheshimu watu na wala watu hawawezi kumheshimu. Ndio maana tunataka mabadiliko ambayo tunayahitaji. Ndugu zangu.